Che Fondoh Malone pamoja na Moussa Pinpin Camara wanarejea kunako kikosi cha Simba ambacho kinajiandaa kukabiliana na Young Africans. Hii inaleta ahueni kiasi gani katika safu ya ulinzi ya klabu ya Simba Sise?
Kurejea kwa Che Malone Fondoh ni swala zuri kwa sababu of course ni beki wa na ni mwajiliwa wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kama ni mwajiliwa lazima itumikie klabu yake anapohitajika. Kwa hiyo kurejea kwake inaweza kuwa ni swala jema kwa mashabiki wa Simba, lakini pia inaweza kuwa ni swala jema pia kwa kikosi cha Simba. Japo kuumia kwake yeye hakuwa na injury serious kiasi hicho kusema kwamba labda anaweza akakosa labda mechi 3 mpaka 4, ila isipokuwa ilichokifanya madaktari wa Simba waliangalia game ya mbele ambayo ipo ni dhidi ya Young Africans na game ngumu sana. Kwa hiyo wakaamua kumpumzisha Che Malone Fondoh ili asicheze mechi inayofuata na asiendelee kucheza game ile kwa sababu anaweza kapata akawa na injury serious. Kwa hiyo kwa Che Malone Fondoh kurejea kwenye safu ya ulinzi ya klabu ya soka ya Simba Sports ni ahueni kiasi, kwa sababu Che Malone Fondoh ni mzuri sana kwenye kupanga ukuta wa mabeki wenzie, lakini kuna vitu ambavyo ana miss, lakini kwenye ukizungumza kwa ukuta, yes of course ipo vizuri sana. Kwa hiyo pia Che Malone Fondoh alikuwa katika game zote mbili ambazo amecheza na Yanga Afrika msimu huu. Naongelea Ngao ya Jamii, lakini pia naongelea Ligi Kuu Tanzania Bara mzunguko wa kwanza ambao obviously Simba kwa wenyeji na akaweza kupata game zote mbili. Alikuwepo katika safu ya ulinzi. Kwa hiyo hakuweza kuongeza chochote kile, ila isipokuwa ni kwamba ingekuwa kakosekana kwenye mchezo wa kesho kutwa, kwa maana tarehe 8, moja kwa moja ungeoneshana kwamba ni tayari kuna pengo kubwa ndani ya klabu ya Simba, kwa maana nafasi ya ulinzi ingesomeka kama pengo kwa upande wa Simba, lakini isingechangia sana hivyo, kwa sababu sitegemei kumuona akija na kitu kipya, kwa sababu kwa siku za hivi karibuni Yanga Afrika wameongeza kitu kinaitwa pressing, wanakuwa na press sana, na ukiangalia beki wa Simba wengi sana kina Kazi, kina Che Malone Fondoh, kina Zimbwe, kina Kapombe wamekuwa wakiathirika sana pressing za timu pinzani. Ukiwa press kwa kasi wanaonekana kufanya makosa hapa na pale, ikiwepo kurudisha mipira nyuma, ndio, lakini ikiwepo kukosea kupiga pasi. Kwa hiyo kama Che Malone Fondoh atarudi, lakini akiwa haipo timamu, tutegemee kuona chochote kile kikitokea tena kwenye safu ya ulinzi ya Simba Sports, kuzingatia na ubora wa Yanga Afrika kwa sasa jinsi wanavyocheza. The way wanacheza vizuri, wana process vizuri, wana attack vizuri, attempt zao overlap the same ukizitazama, lakini pia hata pressing yao imekuwa ni kwa kasi sana sasa hivi. Kwa hiyo naangalia uwezekano wa Che Malone kuwepo na kusaidia kitu bado sioni kitu kama hicho, lakini uwepo wa mchezaji kiwanjani unategemea pia siku njema kwa wachezaji wenzake wameamka vipi. Pengine Che Malone akamka vibaya, lakini kina Zimbwe akamka vizuri, kina Kazi wakamsaidia Che Malone kuweza ku clearance mipira kwenye lango lao.
Umemwelezea vizuri Che Fondoh Malone, mlinzi wa klabu ya Simba katika safu ya ulinzi kunako nambari 3 au safu ya kati. Inaonekana kwamba Che Fondoh Malone hata kama angekosekana kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, hakuna kitu ambacho kingeharibika kwenye ukuta wa Simba Sports Club.
Watu wanaweza kuzungumza mengi sana. Unajua nchi yetu kwa bahati mbaya waka tunasahau mazuri ya mtu kwa muda mfupi, si ndio? Wamemsahau Che Fondoh Malone kama ni beki ambaye waliuita ukuta wa Yeriko, si ndio? Walimuita ukuta wa Yeriko, lakini mazuri mengi aliyofanya Che Fondoh Malone yamekuja kufutika kwa na yale matokeo ambayo alikuwa anayapata Simba Sports Club, ikiwepo yeye kupiga back pass ambazo hazifiki, ikiwepo kukosea kupiga pasi pia za kuelekea katika goli la timu pinzani na kusababisha Simba kufungwa. Lakini pia kukosekana kwake pia Che Fondoh Malone katika mchezo wa dabi kwa maana ya Young Africans bado isingekuwa pigo kubwa kihivyo, kama nilivyozungumza hapo awali kwamba ingekosekana, yes, lingesomeka kama pengo kwa Simba kumkosa Che Fondoh Malone, lakini bado waliokuwepo wote ni waajiriwa wa Simba Sports, waliokuwepo ni wachezaji wa Simba Sports. Kwa hiyo yoyote atakayepanga kwenye safu ya ulinzi ya Simba kukava nafasi ya Che Fondoh Malone bado ni mchezaji halali wa klabu ya Simba, bado ni mwajiriwa halali wa klabu ya Simba, anapaswa kucheza kwa muda wowote ule ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa Che Fondoh Malone kukosekana kwake obviously isingekuwa pengo kubwa hivyo, ingekuwa ni easy tu, na nahisi na unajua siku zote ukikosekana katika sehemu fulani na mtu akaja akaziba pengo lako, haimaanishi kwamba atacheza kama unavyocheza wewe. Yeye atakuja tofauti kabisa, na huenda utofauti wake atakaokuja nao Utawavutia wengi sana kwa sababu watakuja tofauti, kwa maana kutaka kuwaonesha kwamba mimi nimekaa nje lakini sikuwahi kupata nafasi. Kwa leo nimepata nafasi, performance yangu ni hii hapa, na atajitahidi alipokuwa anakosea opponent wake, kwa maana ya mpinzani wake wa namba, asipite humo humo, kwa maana atafanya kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo unakuta anaenda extra, anafanya kitu bora kuliko aliyokuwa anaanza siku zote. Kwa hiyo mimi naamini siku zote katika mpira wa miguu, siku zote anayechukua nafasi ya mtu huwa ndiye anayefanya vizuri kuliko mtu mwenyewe husika.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wameshaanza kuwa na hofu kwamba Che Fondoh Malone yawezekana wakamkosa, kitu ambacho kimethibitishwa na Ali Kamwe ambaye ni msemaji wa Simba, nafikiri kupitia daktari wa Simba. Inaonekana hata benchi la ufundi linaamini uwepo wa Che Fondoh Malone na Hamza ndio ukuta bora Sise katika ulinzi wa Simba.
Hawa wawili tofautiana sehemu ndogo sana. Abdulrazak Hamza ni mzuri zaidi kwenye kucover, ku clearance, tacklings, lakini pia zile overlap zote ambazo anazifanya timu pinzani anaweza kuzikabili. Sawa. Ukiangalia anaifanya kazi kubwa sana katikati kwenye safu ya ulinzi ya Simba ni Abdulrazak Hamza. Kwa nini? Hamza ana clearance makosa ya Che Fondoh Malone. Hamza ana uwezo wa kukava makosa ya Mohamed Zimbwe, si ndio? Hamza ana uwezo pia kukava hata nafasi ya Kapombe. Na ndio maana unakuta Hamza anacheza huku na huku. Na siku zote kwa nini Hamza anajifunga? Hamza anajifunga kwa sababu moja, ambao wenye nafasi zao hawajitambui. Wenye nafasi zao hawajitambui kwa sababu wanasaidiwa kukabiwa na mtu kama Abdulrazak Hamza. Kwa anajikuta anafanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Yeye anafanya kucheza namba 4 tofauti na namba yake inavyosema. Kwa hiyo kwa Abdulrazak Hamza kwangu mimi ni ukuta mzuri kwa sababu tayari ana uwezo wa kufanya vyote hivyo. Anaweza kucover, anaweza kuclearance, anaweza pia ku man to man anaweza, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa footwork mguuni. Lakini Che Fondoh Malone ni mzuri kwenye kupanga kuta ya ulinzi kama nilivyokuambia hapo awali. Che Fondoh Malone anasifika zaidi kwenye kuwapanga wenzake namna gani ya kukava, namna gani ya kuzuia. Lakini Chefundo nanilia Abdulrazak Hamza ni mzuri sana kwenye kufanya kazi za watu wengine ambao wamejisahau. Yaani ukizungumzia siku zote kwamba lile goli la siku ile la Azam FC alofunga Zidane, kama Abdulrazak Hamza pia na yeye asingejisahau, basi ungeona kosa lile limedhibitiwa na Abdulrazak Hamza, japo upande ulikuwa sio upande wake. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba Abdulrazak Hamza ni mzuri zaidi kwenye kukaba, kwenye kuwasaidia wenzake wasifanye makosa. Hiyo yote kwa sababu ya jukumu la timu ni moja, kuhakikisha timu haifungwi, timu inapata ushindi. Kwa hiyo wanajikuta wanafanya kazi moja kwa muunganiko, lakini kuna wenzake wanamwangusha sana Abdulrazak Hamza. Kwa mfano kama kina Che Fondoh Malone, kina Zimbwe, kina Kapombe wanamwangusha sana Abdulrazak Hamza. Kwangu mimi angekosekana Abdulrazak Hamza kwenye game ya dabi, yes, ningeumia kwa sababu tayari huyu ni aina ya beki ambaye hata forward wa Yanga mwenyewe ukimuuliza anakwambia moja ya beki ambaye anakaba vizuri, ana clearance vizuri, ana uwezo wa kuoverlap mipira ambayo na kunyang'anya au kupoka ile mipira kwa chini ya miguu ya maforward wa Yanga kama jinsi ambavyo watu wengi sana wanahitaji. Kwa hiyo kwangu mimi pengo lingekuwa ni Abdulrazak Hamza, sio Che Fondoh Malone.
Hivyo nataka kusema kwamba ukuta bora katika safu ya ulinzi kunako Simba huwa ni pacha ya Hamza na mchezaji gani, Sise?
Kuta nzuri ni ya Hamza na Che Malone Fundo huyo huyo. Kwa sababu gani? Che Fondoh Malone kama nilivyozungumza hapo, point zake, yeye ni mzuri sana kwenye kupanga safu ya ulinzi, si ndio? Kwa hiyo mabeki wenzake wanapojisahau mara nyingi sana Che Fondoh Malone amekuwa akiwakumbusha kwamba na ni mzuri kwenye kuongea na mabeki wenzake, si ndio? Kwa hiyo pacha nzuri ya safu ya ulinzi ya Simba ni Che Fondoh Malone pamoja na Hamza. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa pia mwingine pacha nzuri ikawa ni Abdulrazak Hamza pamoja na Zimbwe. Kwa sababu gani? Zimbwe ni mzuri zaidi kwenye kucheza hata katikati pia. Tulikuwa tunaona kuna muda mwingine Abdulrazak Hamza anakuja kucheza pembeni, Zimbwe anajaribu kucheza katikati. Lakini pia kuna wakati mwingine unamwona Kapombe anakuja kucheza katikati, Abdulrazak Hamza anakuja kucheza pembeni. Kwa hiyo ukuta mzuri ni ule ambao sio kama tu unahusu magoli mengi, bali kuna mipira ambayo unajua kabisa hii ni timu pinzani imekuja katika lango letu na tumeweza ku clearance. Yes, ni pacha nzuri. Kwa mfano tukirudi kwa Young Africans, pacha nzuri ni Baka na pamoja na Jobo, si ndio? Hii ni pacha nzuri sana. Na hawa wote ukiangalia na makosa baadhi baadhi. Yaani kila mmoja anatofautisha mwenzie. Baka na makosa yake, Jobo na makosa yake. Lakini pacha nzuri ukiwa unaruhusu magoli mengi sana, nadhani hapa kuna watu watajiuliza kwamba kama pacha nzuri kwa nini watu wanaruhusu magoli mengi? Kuruhusu magoli mengi is not issue.
Inategemea pia na usaidizi wa midfield wako katikati umekusaidia vipi kukaba, kwa sababu mpaka ukaifikia safu ya ulinzi ya timu pinzani ni lazima kwanza uwe umeanzia safu ya katikati ya timu pinzani, kwa maana midfield. Je, midfield zako umecheza vipi? Ni kama umepoteza mipira au hawakabi, umejigawa katikati ya uwanja, lazima utaruhusu kufungwa, kwa sababu wale mabeki wako watakuwa wanafanya muda wote kwa kukabia wewe, muda wote wanaikabia timu, hawana muda wa kupumzika. Na kama tunavyofahamu, ukikaba sana kuna muda inakupelekea kufanya makosa ya kujirudia. Kwa sababu gani? Unakuwa upumziki kukaba, muda wote unakuwa mpira upo langoni kwako. Kwa hiyo hawa pia wanachagizwa na safu ya midfield ya Simba sometimes kuwa mbovu, na ndio maana wanaruhusu magoli mengi. Lakini kwa in terms of pacha wana pacha nzuri sana. Blaza Kiamza pamoja na Che Malone. Sema kuna muda wanaangushwa na midfield wa katikati kwa sababu wanakuwa wakabi na wanakuwa wameigawa timu, na ndio maana wanakuwa wanaruhusu magoli mengi sana.
Tumalizie kwa upande wa mlinda mlango wa klabu ya Simba ambaye pia naye aliweza kuwa alikosa mchezo kati ya Simba dhidi ya Coastal Union, Moussa Pinpin Camara. Pengine yawezekana watu wasingefikiria sana kukosekana kama angekosekana Che Fondoh Malone kuliko golikipa namba 1 wa Simba ambaye amecheza zaidi ya mechi 15 akiwa na clean sheet 15 akiwa na klabu ya Simba kwenye ligi. Tuzungumzie naye pia amerejea katika mchezo wa dabi ambao utachezwa Machi 8. Pengine kama angekosekana kungekuwepo na pengo lolote?
Kwa Moussa Pinpin Camara pia pengo lingekuwepo kwa sababu moja golikipa ambaye pia na yeye ana uwezo wa kupanga safu ya ulinzi vizuri ni Moussa Camara. Moja ya sifa ya golikipa duniani, lazima uhakikishe unatoa sauti kwa mabeki wako, kwa sababu wale ndio wanaweza kufanya ukapata clean sheet, lakini wale ndio wanaweza kufanya ukapoteza clean sheet. Kwa hiyo kwa Ali Salim, yes, ni mzuri kwenye kudaka kwa maana ya kudive, ni super goalkeeper ambao sisi tunawataka. Bahati nzuri ni mzawa, anafanya kazi nzuri sana, lakini Salimu amekuwa hana sauti kwa mabeki wake, amekuwa hana sauti hiyo. Kamara ana hiyo sauti, ana uwezo kumwagiza fulani, anaweza kumwagiza Che Malone, anaweza kumwagiza Kapombe na wakamsikiliza. Sawa. Kuna muda unaambiwa sisi wacheza mpira tunakwambia hata kama golikipa ana miaka 18, wewe una miaka 32, unapaswa kumsikiliza na kufuata anachokitaka, kwa sababu yeye ndo mtu wa mwisho golini. Yaani yeye ndo ana uwezo wa kusema nyinyi mpoteze, nyinyi msipoteze, si ndio? Kutokana na performance yake golini. Kwa hiyo jinsi ambavyo anavyowapanga safu ya ulinzi ya Simba, Kamara is better kwa sababu tayari ana uwezo wa kupanga safu nzuri ya ulinzi ya timu yake. Na anaambiwa siku zote ukuta bora ndo clean sheet bora kwa golikipa. Na ukuta bora siku zote unaweza kupa mataji wewe kama timu, si ndio? Ukiwa na ukuta bora mataji kwako ni uhakika, lakini ukiwa na safu bora ya ushambuliaji kushindia mechi ni uhakika. Kwa hiyo kwa Moussa Pinpin Camara kukosekana ingekuwa ni pengo kubwa sana, kwa sababu uwepo Kamara golini tayari kuna maforward wa Yanga tayari wanauoga na Moussa Camara, kwa sababu ni golikipa mzuri ambaye anaweza kutokea muda wote na akapunguza goli, na ana uwezo wa kupressing pia, na ana uwezo wa kufootwork mguuni pia ipo vizuri. Kwa hiyo kwa Simba, kwangu mimi katika hao wachezaji wao ambao wameniuliza, Kamara pamoja na Che Malone Fondoh, pengo lingekuwa kubwa sana kwa Moussa Camara, kwa sababu tayari ungekosa golikipa ambaye ana uwezo wa kupanga safu nzuri ya ulinzi.
Lakini wana Aishi Manula yupo pale na amecheza kwa muda mrefu na ana uzoefu wa kutosha.
Fitness hana. Hauwezi kumpanga Aishi Manula kwenye game ya dabi kama ile. Sawa. Na kurudisha nyuma kidogo, Aishi Manula alipangwa kwenye game ya 5-1 dhidi ya Yanga Afrika. Hakuwa na fitness kabisa. Sawa. Obviously ile mechi walimforce kucheza Aishi Manula, lakini hakuhitaji kucheza kwa maana kwamba tayari kwa muda ule alikuwa golikipa ni yeye ambaye namba 1, si ndio? Lakini pia kingine alikuwa Ayubu Blackred, lakini bado Aishi Salum Manula ilikuwa kama chaguo namba 1 kwa mwalimu. Japo mwalimu hakuhitaji pia kumchezesha, lakini kuna watu waliforce Aishi Manula acheze. Hakuwa na fitness, alikutana na goli 5. Sawa. Sasa hivi hatujamwona game yoyote ya Ligi Kuu Tanzania Bara kudaka mpaka sasa hivi. Afu kamweke game ya dabi, bado sio sawa. Lazima utarudisha 5 zile zile au goli zingine zikaongezeka zaidi. Kwa sababu gani? Sisemi kwamba Aishi Manula ndo anacheza peke yake kiwanjani, lakini bado Aishi Manula ana ile footwork ya kusema kwamba mpira umekuja kwangu mguuni, ni overlap nipige pasi, ni overlap nipige mbele. Bado Aishi Manula hana hiyo quality kwa sasa hivi, kwa sababu muda mrefu amekuwa akikaa nje. Kwa hiyo kwa Aishi Manula isingekuwa chaguo lingine zuri zaidi ya kudaka Ali Salim Ambaye anafuta kana kadaka mechi ya juzi ya Coastal na katoka na clean sheet, si ndio? Bado kwa Aishi Manula isingekuwa chaguo lingine kwenye mechi ya dabi. Isipokuwa ni kwamba bado ningemwamini Kamara na Salim peke yake.
Tumalizie, ni kitu gani mara baada ya taarifa sasa kutoka kwa Ahmed Ally ambaye nafikiri taarifa hiyo imetoka kwa jopo la madaktari wa klabu ya Simba. Sasa ni kitu gani ambacho nakiona cha tofauti kwa golikipa namba 1 wa Simba Moussa Pinpin Camara ambacho hakuna kipa mwingine anacho? Maanake ni sifa ipi hiyo ambayo Moussa Camara anayo?
Sifa kubwa ya golikipa siku zote nimeshaeleza hapa. Sifa kubwa ya golikipa siku zote ni kuhakikisha unapanga safu nzuri ya ulinzi. Kuna golikipa mmoja aitwa Benedicto Tinoko, aisha kupigwa Yanga Afrika. Tinoko hakudaka hata mechi 10, akaondoka Yanga Afrika. Kwa sababu gani? Alikuwa hana uwezo kuzungumza na beki wake. Alikuwa hana uwezo wa kupanga safu nzuri ya ulinzi ambayo alikuwa anacheza nayo akiwa Yanga Afrika, si ndio? Na ndio maana akaamua kuondoka. Kwa hiyo sifa bora ya kwanza kabisa golikipa dunia nzima ni kutoa sauti kwa mabeki wako, kwa sababu wale ndio wanaweza kufanya wakapata namba, wale wanaweza kufanya wakapata namba. Kwa sababu gani? Wakizoea vizuri, obviously utatoka na clean sheet kwenye mechi yako, si ndio? Wakikaba vibaya utaruhusu magoli mengi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia sifa ya kwanza golikipa ni kuhakikisha unazungumza na beki wako, kuwapanga safu nzuri ya ulinzi, safu yako ili iweze kuwa steady na iweze kukuokoa wewe. Lakini sifa ya pili ni kuhakikisha unakuwa na footwork mguuni. Mpira sasa hivi unachezwa sana kuanzia chini, sawa? Unaanzia nyuma, watu na overlap kwenda mbele, and then wanakuja wanapiga pasi counter. Ndio mpira sasa hivi, sio kama mpira wa zamani. Mpira umetoka, tenga mpira hapo, unapiga mbele, mpira ushaisha. Kwa sasa hivi kwa moja ya sifa ambazo anazo Kamara ni kwanza ni uwezo wa kupunguza goli, ana uwezo huo, sawa. Lakini cha pili uwezo wa kuongeza safu yake ya ulinzi, pia kupanga ipo vizuri. Lakini cha tatu ni aina gani ana uwezo sasa wa kuisaidia timu moja kushambulia. Kuna muda tunaona Kamara anasogea paka karibu na katikati ya uwanja. Hiyo yote ni kufanyaje? Kuongeza namba za wachezaji ili kuweza kupress watu timu pinzani waweze kufunga. Kwa hiyo moja ya sifa ambazo anazo Kamara ni hizo tatu, na golikipa mwingine hana. Kwa sababu gani? Tukizungumza kwa Simba, lakini Ally Salim sifa hiyo hana, kwa maana ya kupanga safu ya ulinzi vizuri hana. Lakini footwork pia mguuni Ally Salim hana, si ndio? Anaweza kudaka tu vizuri na kusweep akadaka vizuri, lakini Aishi Manula the same bado hana kabisa hizo sifa. Kwa hiyo kwa Kamara ingekuwa ni pengo kubwa sana kwa Simba kuliko magolikipa wengine wote hao.